Upande mwingine wa shilingi bwana, tuje kwenye hili. Tunaelewa Diamond yuko kwenye show kule London ama United Kingdom, lakini pia tunaelewa kule hajaenda peke yake, ameenda na watu wake wa karibu. Tunaelewa pia watu wake wa karibu ni kina nani, ameenda na familia yake. Tunamuona dada yake ambaye ni Esma Platnumz, watoto wa Esma, mama Diamond mwenyewe, lakini pia Firstborn wa Diamond aka Baba Levo naye pia yuko huko, na mbali na hilo tulimuona yuko karibu sana na Jux pamoja na Ommy Dimpoz. Sasa tutoke huko, maneno yamekuwa ni mengi baada ya Diamond kuonekana amekuwa karibu sana na Juma Jux, ama Juma Jux kuonekana kuwa karibu sana na Diamond, na mengi yamekuwa yakizungumzwa, watu wakizungumza mengi kwamba kwa nini hawa watu wamekuwa na muungano fulani hivi ambao hatuuelewi, wamekuwa karibu sana kiasi kwamba kila sehemu unaweza kuwaona. Utakumbuka pia hata kwenye harusi ya Jux bwana Diamond alionekana kwenye shughuli zote, si ndio? Lakini pia tunaelewa hata ile siku ambayo anasafiri kwenda London, ile siku ambayo anagana pale na Zuchu ama mkewe, alionekana pia Juma Jux yuko nyuma. Na si hivyo tu, alionekana alipofika kule London kwenye gari alikuwa na Juma Jux, hata kwenye show stejini pia Juma Jux alipanda. Sasa watu wakabaki wanajiuliza, hawa watu huu karibu umeanza lini? Kwa nini watu wamekuwa karibu sana? Maneno mengi yakizungumzwa, kwa nini Jux na sio msanii mwingine kuwa karibu na Diamond, kiasi kwamba watu wanahisi labda hata Jux anachukua nafasi za wasanii wengine wa WCB kuwa karibu na Diamond, kama vile D-Voice tulimuona mara nyingi amekuwa akiongozana na Diamond, lakini hivi sasa hata kule London hajaenda, ameenda Jux. Kwa hivyo bwana, watu wakawa wanazungumza mengi ya hapa na pale. Mimi mwana gossip nikasema nije nizungumze. Tunaelewa wasanii, msanii hawezi kuwa msanii kama hana meneja ama hana management. Sasa baada ya maneno kuwa mengi kuzungumzwa hapa na pale, meneja wa Juma Jux akaja kuzungumza la kwake, na hapa naweza tu kukujuza ama kukwambia kile ambacho amekizungumza meneja wa msanii Jux ama anajiita Swagdad Young Ray. Amefunga kuwa wapo baadhi ya watu wanataka kujaribu kutenganisha umoja wa Diamond Platnumz na Juma Jux, wakiwahofia kuwa wakiwa pamoja wanakuwa hatari sana. Na kichwa cha habari kinasema wanaogopa muunganiko wa Diamond na Jux, kwamba labda hawa watu wakiwa pamoja wakaamua kutoa ngoma hapa na pale za kufululiza zile ngoma kali kabisa, wasanii wengine watasarenda. Kwa hivyo sasa amezungumza hayo Swagdad, lakini pia hakuishia hapo, akasema kwamba first of all, naomba kumshukuru Mwenyezi Mungu for blessing these brothers with a unique space and purpose in our industry. Big shout out to my brothers Diamond Platnumz na Juma Jux for the consistency, wisdom and the mutual respect wameonyesha kwa each other. Na ukweli ni kwamba bila juhudi, heshima na kila mmoja wao kutambua nafasi yake, huu mshikamano usingefika hapa. Akaendelea kusema their unit is a true example in the music game, especially here in East Africa. Na hakuna wivu, hakuna competition ya kijinga, just love, respect and realness. Kaendelea kuandika hivyo. Jamani, waraka ni mkubwa. Pia akasema kwamba what most people don't know ni kwamba huu mshikamano ni wa kudra ya Mwenyezi Mungu na sio showbiz tu. Kuna watu baadhi wamekuwa wakijaribu kuwatenganisha wakidhani wanapokuwa pamoja wanakuwa too powerful. Well, acha ni wajuze. Hawa watu wako more mature than you think. Wanajua nafasi zao na wanaheshimiana sana. My brother Diamond Platnumz akasema this is big, umetutangulia kwenye tour yako na kufungua milango mikubwa. You have reminded us kwa vitu vinawezekana. And tonight's show, Swag Glass Grow, let's kill them. Hevel my G, Juma Jux, tuwamalize kwa nguvu zote. All the best. Na akasema may Allah continue to open even bigger doors for both of you. Mshikamano wenu ni for the culture and a powerful reminder that unit is strange. Ameandika hivyo Swagdad ambaye ni meneja wa Juma Jux. Kwa hivyo kwa nyinyi ambao mnachukia muunganiko wa Diamond na Juma Jux kwamba hawa watu bwana hawaachani leo wala kesho, wataendelea kuwa pamoja na yako makubwa watazidi kuyafanya kwa pamoja, kwa sababu tayari ni watu ambao wako mature, jinsi ambavyo meneja wa Juma Jux amezungumza, na kwamba huenda huu muunganiko wao sio kwa ajili tu ya kuonesha ama show off, showbiz hapa na pale, lakini pia ni kwa ajili ya kujenga industry ya muziki nchini Tanzania. Kwa hivyo bwana, wivu wivu wenu, minong'ono ya hapa na pale, maneno mengi kuhusiana na Diamond na Jux kwa kile ambacho wanakifanya. Sasa meneja wa Juma Jux bwana Amewakata midomo kwa wale ambao wamekuwa mkichukia ukaribu wa hawa watu. Na pia kumbe bwana, tulikuwa hatujui. Mbali na kwamba hawa watu wamekuwa karibu, kumbe kuna watu wamejaribu kuwatenganisha. Unajua kwenye haya maisha bwana, mkishaonekana watu mnaishi pamoja kwa upendo, kuheshimiana na kuoneshana love na kila kitu, kufanya kazi kwa mshikamano, kuwa na juhudi binafsi, kumbe kuna watu ambao wanaweza wakaingia, wale wanafiki wanafiki wale, wakajaribu kutenganisha ama kuvunja ule ukaribu wenu ama kuvunja ule urafiki wenu. Na ndivyo ambavyo imetokea kwa Diamond na Jux. Kumbe sisi watu wa nje tunaona hawa watu wako pamoja, wanazunguka hapa na pale, wanazungumza haya na haya, wanafanya kazi pamoja, nyimbo zao zinafanya vizuri, kila kitu kinakuwa sawa. Kumbe tayari kuna figisu figisu ziliingia ndani, ama maneno maneno ama chuki binafsi zilishaingia ndani ili kujaribu kuwatenganisha. Na watu bwana na vifua, hili jambo tulikuwa tulifahamu. Sasa meneja wa Jux katuweka wazi. Kuna wale wambea ama wale wanafiki walijaribu kuingia kati, kujaribu kuharibu urafiki huu, lakini bado wameshindwa kuyamaliza hayo majambo. Lakini kubwa zaidi ambayo nimelipenda jinsi ambavyo meneja wa Juma Jux alivyozungumza na kusema bwana, huu muunganiko wa hawa watu ni kudra za Mwenyezi Mungu. Tusizani kama maneno ya watu ama midomo ama minong'ono inaweza kuwatenganisha. Lakini pia kubwa zaidi ambayo nimelipenda amelizungumza meneja wa Jux ni kusema kwamba bila juhudi, heshima, kila mmoja kutambua nafasi yake, sidhani kama watu wangeweza kutengeneza urafiki huu ama ukaribu huu ambao umekuwa ni chuki kwa wasanii wengine ama kwa mashabiki wengine wa muziki wa Bongo Flava, kwa sababu tu Jux ameonekana kuwa karibu na Diamond kiasi kwamba wengine kusema kwamba labda ni chawa mpya, watu watasemaje sasa kwamba paka kwenye safari anasafiri naye mpaka airport Diamond anaagwa na mke wake Zuchu na Jux yuko tu pale. Watu wakawaza hivyo mpaka wakasema kwamba sawa, sima bwana harusi wapya, wake zao wamewacha na kina nani, mbona kama fungate hazijaisha? Maneno yakawa ni mengi. Kwa hivyo bwana, kuna wakati pia muache watu wafanye ya kwao, mwezi jua ukaribu wao utatengeneza kitu gani kwenye industry, kama vile ambavyo meneja alivyosema. Lakini pia huwezi jua palipo na watu wawili kuna jambo gani linatengenezwa. Na pia huwezi jua damu zikiendana bwana, ni ngumu kuwatenganisha. Alafu kwanza hao wote ni mabwana harusi wapya. Kwa hiyo lazima pia wapeane zile mbinu za kujenga ndoa zao, za kuimarisha ndoa. Sasa kuna wakati pia bwana, mwache maneno maneno bwana, mwache minong'ono, muache watu wafanye kazi, muache watu pia. Wengine wanasema eti mara oh, au Jux ndio nyota ya Diamond, au Diamond nyota yake ni Jux. Jamani, wabongo mnatoa wapi maneno haya kuzungumza? Mbona mpendi kuona majambo ya watu yakienda? Sawa, sio mimi, lakini maneno ya wadau. Pia comment yako ni muhimu sana. Drop comment yako kuzungumzia hiki ambacho tumezungumza hapa kuhusiana na hili jambo la Juma Jux na Diamond. Je, ni kweli hawa watu waendelee kuungana pamoja ama bwana kila mtu afanye maisha yake kama ilivyokuwa zamani, kiasi kwamba tunashangaa sasa, mbona kama Diamond zamani alikuwa karibu na Ommy Dimpoz, sasa hivi mbona hatuwaelewi, hatuoni wako pamoja? Ommy Dimpoz mwenyewe sasa hivi kaamua kuishi maisha yake. Kama tu kina Diamond wameenda wamemkuta kashafika London, it means ni mtu ambaye tayari anaendesha maisha yake mwenyewe bila kutegemea kampani za watu wengine. Sawa, tumemaliza hivyo. Hii ni The Gossip Table, lakini endelea kuwa na familia kusubscribe, comment, kulike na kushare. Till next time, it's your girl Sammy baby. Bye bye.